Plani zako kwa mwaka 2023 ziko vipi? Plani zangu mimi ni kushinda pesa kutoka Gwalabet then nikafanya mambo yangu. Lakini plani za Davido kwa mwaka 2023 ni kuingia kwenye ndoa na mchumba wake Chioma. Yes, baada ya kukaa kimya kuachana toka mwaka 2020, sasa hivi bwana wamerudiana na Davido hataki tena kumchezea Chioma na kumwacha na pete mkononi mwake, bali anataka ndoa. Davido jana amemtambulisha mpenzi wake huyo anayefahamika kwa jina la Chioma ambaye wamepata mtoto mmoja kwa mchungaji wake huko nchini Uingereza na kusema kwamba mwaka 2023 wanaenda kufunga ndoa rasmi kabisa.
Our wife.
002.
Our real wife.
002.
100% going down 2023.
Thank you so much. Thank you.
Davido na Chioma walianza mahusiano yao mwaka 2017 na mwaka 2019 Davido alimvalisha pete ya uchumba. Mwaka 2020 wawili hao waliachana, kila mtu akafanya mambo yake, wakabaki kama walezi. Lakini ninavyokuambia mpaka sasa 2022 wawili hao wamerudiana na wapo kwenye mahusiano strong ambayo mwaka 2023 wamepanga kufunga ndoa rasmi. Niambie wewe, kwa mwaka 2023 plani zako ziko vipi? Mwenzako anaingia kwenye ndoa. Lakini pia nimeangalia hii gap jinsi ambavyo wawili hawa waliachana na kila mtu akaanza kufanya mambo yake. Inaonekana kwamba Davido katafuta tafuta huko, kaona mwenzangu bora hata Chioma, lakini pia Chioma katafuta tafuta huko, mwisho akasema bora yule yule ambaye nilikuwa nimemkataa au tumeachana, mapungufu yake anaweza kuyavumilia. Niambie wewe, unaweza kurudiana na ex wako na mkaingia kwenye ndoa? Ex wako gani ambaye unahisi kabisa kwamba mkirudiana mnaweza mkafikia kwenye hatua ya ndoa, au ndio wale wale? Mimi naitwa Ricky Kisalala San and this is E-Trend ya Rick Media, nikiwa napewa nguvu za kutosha na Gwalabet ambao wao wanakupa shilingi 500 kila siku na kukuwezesha kushinda mamilioni kupitia betting company namba 1 Tanzania, Gwalabet. Unaweza kuwafuata huko Instagram, wanapatikana kama Gwalabet TZ kwa ajili ya maelezo zaidi kuhusiana na huduma hii ya betting bora kabisa kutoka nchini Tanzania. Instagram, Facebook na Twitter, sisi kama Rick Media tunapatikana kama Rick Media TZ. Tufuate huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za entertainment.